Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Elizabeth Michael ama Lulu tunamfahamu vizuri, ni moja kati ya mwigizaji kutoka hapa nchini Tanzania ambaye amefanya mengi, ame make headline nyingi, kuna nzuri, kuna zenye kusikitisha, zenye majonzi, lakini yote hiyo tunaita ni safari ya maisha ambayo ndani yake inakuwa na vitu vingi sana, inakuwa na mafunzo mengi sana ndani yake ya kukufanya ujifunze na kuwa strong zaidi ya yule ambaye labda watu wengine walimzoea na kumuona wa kawaida kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna vingi ambavyo inawezekana kabisa watu wakawa wanavifanya, lakini pia watu wakawa wamevifanya kwa sababu ya watu fulani, ama ukaona mafanikio ya mtu fulani, lakini huyo mtu akiamini kabisa bila mtu fulani yeye asingekuwa hapo ama asingefanikiwa kuonyesha talanta yake ama uwezo wake katika kufanya jambo fulani. Lulu kwa kipindi cha nyuma aliwahi kuhusika kwenye moja ya wimbo, na katika ule wimbo of course ulitokea kupendwa pia kulingana na character ambayo yeye alicheza katika wimbo ule. Na moja ya kitu ambacho amekishare leo katika ukurasa wake Instagram ilikuwa ni pamoja na ujumbe mrefu kuhusiana na mama Mainda, na aliandika ujumbe huo ukiambatana na kipande cha video ambacho kilikuwa kikimuonyesha yeye Lulu. Na katika ujumbe huo aliandika hivi: namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji, kipaji kilichonikutanisha na watu mbalimbali, kipaji kilichonipeleka sehemu mbalimbali, kipaji kilichonitumika kama elimu na burudani kwa jamii iliyonizunguka na dunia kwa ujumla, kipaji kilichonipa mashabiki ambao ni kama familia yangu, kipaji kilichoniinua maisha yangu. Kuna wakati tunaweza kuhisi jinsi tulivyo ni jitihada zetu na nguvu zetu tu, na tunasahau ni karama alizotupa Mwenyezi Mungu ambazo inatupasa tuzitumie kwa manufaa yetu na kwa utukufu wake pia. Sadly, huyo mama aliyecheza kama mama yangu kwenye video hii alifariki mwaka 2018. R.I.P Mama Mainda. Thankful, Changanye Changanya. Of course, nafikiri mtakuwa mnaukumbuka vizuri wimbo huo, Changanye Changanya, Changanye Changanya.
Changanya, changanya, umenichanganya mimi.
Of course ni moja kati ya wimbo ambao uliwahi kufanya vizuri sana. Enika pia alihusika vizuri sana kwenye wimbo ule, lakini yote ya yote na imani kwamba kupitia hili aliloliandika Lulu ni somo pia kwa watu wengine, ku appreciate na kukumbuka kwamba hiyo karama uliopewa unaitumia kwa ufasaha kiasi gani, na inawezekana pia hata unagusa maisha ya watu wangapi kupitia karama yako. Ni moja pia kati ya kitu cha msingi pia kukizingatia katika maisha yetu ya kila siku. Unasemaje pia? Hebu tuambie kupitia FJ. Kumbuka kusubscribe, kushare na ndugu jamaa na marafiki, tuzidi kuwa karibu zaidi.